Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Wanakwambia hujafa hujaumbika. Hatimaye siku ya leo tumeweza kupokea habari mbaya ama taarifa mbaya ambazo zimeweza kutufikia siku ya leo ni kuhusiana na aliyekuwa moja ya viongozi wa ACT Wazalendo anayefahamika kwa jina la Maalim Seif Sharif Hamad, ambapo ameweza kufariki, na tunaona taarifa hizi zimeweza kuwagusa watu wengi sana, ikiwapo Rais wa nchi ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, bila kusahau Rais wa Zanzibar naye pia ameweza kuguswa na kifo cha Maalim Seif Sharif, ambapo alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa ACT Wazalendo, na tunaona huyu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo, ambapo makamu wa kwanza wa Zanzibari Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Taarifa hiyo imetolewa na Rais wa Zanzibari Dr. Hussein Mwinyi, imeeleza kuwa Maalim Seif amefariki dunia hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Na vile vile tunaona Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar ameweza kutangaza siku 7 za maombolezo na bendera zitapepewa nusu mlingoti. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayefahamika kwa jina la John Pombe Magufuli, naye kwa upande wake ameweza kutoa neno kuhusiana na kifo cha makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Ameweza kuandika na kusema kwamba Dr. John Pombe Magufuli kwa upande wake ameweza kuzungumza na kusema kwamba nimepokea kwa masikitiko taarifa cha Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibari. Natoa pole kwa rais wa Zanzibari Mheshimiwa Dr. Mwinyi, familia ya Wazanzibari, wanachama wa ACT Wazalendo na Watanzania wote. Mungu amweke mahali pema peponi. Amina. Hilo ni tamko la Dr. John Pombe Magufuli kuhusiana na kifo cha kiongozi huyu mtiifu katika serikali ya Zanzibari. Kama ulikuwa nasi sambamba, na wewe tuambie kwa upande wako wewe umeguswa vipi na msiba huu wa kiongozi huyu, na wewe utamkumbuka kwa lipi ambalo amelifanya. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.